Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na mamake na Haji. Huyu ndo mama wa yule kijana. Mama, sijui nisemeje, sijui niseme pole.
Ah, shapoa.
Unaichukuliaje hii hali ambayo mwanao anaipitia kwa sasa? Kama mama.
Mitihani.
Pole.
Asante.
Mama, nasema wewe unasikia kuna haya maneno kwamba mwanao alikuwa kidogo na mahusiano sehemu na kulikuwa na mimba kule, yeye akaikimbia. Wewe hujaenda hata kusema ongea na wao watu?
Sijaenda.
Kwa nini sasa bado hujawajua ni watu gani, ni mtu gani anayezungumziwa?
Bado. Pia nasikia tu mara kuna binti tu anaitwa Asia. Lakini bado sijaenda kwa mzazi wake Asia bado.
Linapotokea lile tukio ilikuwaje kwaje? Wewe ulipateje taarifa kwamba tayari sasa hivi mwanao anaanza kupata matatizo?
Tukio la mwanangu alipoingiliwa na ile hali, mimi nilikuwepo ndani kwa sababu kama ule ugonjwa ulimwanza usiku, alikuwa amelala na mke wake.
Ukaona wanasema tayari mwanao kwanza mlijua moja kwa moja ni mimba au ilivyokuwa inatokea nyinyi mlijua ni kitu gani?
Kujua moja kwa moja mimba, tukujua kama ni mimba moja kwa moja mpaka tupenda kupata kipimo ndio tukajua mimba.
Mwanzo nyinyi mlifikiri labda itakuwa nini?
Tukajua ni maradhi tu. Tukajua ni maradhi aliyomuingia tu mwanangu. Mpaka tukahangaika kwenda kupima sehemu nyingine, tukaambiwa tu ama tukajua ni maji ugonjwa, unajua tumbo kujaa maji, tukajua ni ugonjwa huo. Lakini nikaona hali inakuwa bado. Ndio kuna tukasema ngoja twende kwa hospitali kubwa tukampime vipimo. Kwenda kumpima ultrasound ikaonekana ana ujauzito.
Na amekuwa akifuata sheria zote ili ajifungue mtoto mwenye afya, au nyinyi mnafanyeje?
Yaani hapo ndugu mtangazaji, yani sio nikwambiaje, kwa sababu kusema kufuata sheria zote tujue kama mwanaume hawezi kuwa na mimba na mwanaume hawezi kujifungua.
Lakini sasa dalili zote sisipo na mnasema kama hivyo, sijui anataka mara ndimu, mara udongo, mara nini.
Dalili zipo. Dalili zipo, lakini kusema baba tukae tusubiri mwanangu atajifungua, hakuna kitu kama hicho. Hakuna.
Huyu Nasra na mwanao labda kipindi wanaanza mahusiano ulikuwa unayajua?
Mahusiano ya Nasra na Haji nilikuwa nayajua, na kuna siku naye Haji ashaniambia kama mimi mama kuna mchumba nampenda, ila nikipata hela nitamtolea barua nimuoe. Kaambia, lakini mahusiano tena mengine nilosikia kama ndo Asia, hayo kusema kwa sijawahi kusikia. Ila ya Nasra na Haji nishasikia, ashaniambia mwanangu.
Na anapokuja anasema sasa anaoa, ilikuwaje kwaje? Labda tusimulie kidogo harusi yake tangu amekuja.
Harusi yake kusema kweli aliponiambia, tukashiria ndugu na jamaa, tukahangaika, tukajua, tumepeka barua, tumeenda kufunga pamvu, tumemuoa mwanangu, mkwe wangu. Tukaja naye nyumbani, nikamwambia kwa sasa hivi kwanza kaeni kwanza nyumbani, alafu baadaye mtaenda kupanga chumba mwangalie maisha mengine. Lakini sasa mwisho wa siku ndani mwanangu ndo akalalamika tumbo, na hadi kaja kumkuta kama ile.
Huyu Nasra ni binti wa aina gani unavyoishi naye ndani? Labda kuna usumbufu fulani unapata, unaona kama ni binti fulani mapepe au?
Kusema kweli Nasra ni binti ambaye ni mstaarabu, ana heshima, ana adabu, mcha Mungu, hana tatizo, yani ni mstaarabu kwa kweli. Hana shida.
Kweli hata sisi tunapoongea naye tunaona kama ana shida. Uvumilivu wake unaona kweli anaweza akaendelea kuvumilia hali hiyo kama mume wake ataendelea kuwa hivyo, mume wake?
Anaweza kuvumilia kwa sababu anampenda mume wake na anateseka mume wake anavyoona, ananilia mimi, mama tunafanyeje? Tunamsaidia mume wangu apone mama. Anamwambia mwanangu usikate tamaa. Kama jambo lipo itafanyika na mume wako atakuwa tu vizuri.
Okay. Hawa sasa waliofanya hiki kitendo kwanza wewe una maneno gani kwao? Maanake naona kama ni jambo fulani gumu lakini limeshafanyika sasa.
Jambo gumu, lakini kama kweli kitendo kakifanya mamake Asia, siwezi kusema aba ni yeye au sio. Kama ni kweli mamake Asia, kusema kweli, kama mimi mzazi na yeye mzazi, Anajua uchungu. Sina jinsi, nitaenda kuomba tu msamaha ili mwanangu asiteseke.
Ikitokea yeye hataki mambo yako ya msamaha.
Kama hataki mambo ya msamaha ndo haina jinsi. Kwa sababu unaambiwa yani ukishaangalia upande huu na upande huu imeshindikana, tutajua tunafanyaje. Mimi kama mzazi nitahangaika. Ushirikina upo, kama alitumia ushirikina mimi nitatumia ushirikina.
Mimi nikajua labda hayo mambo hutaki.
Kama akikataa msamaha, sasa kama akasema msamaha mimi sitaki, kwa hiyo kama ushirikina alifanya, na mimi nitatumia ushirikina.
Lakini inawezekana kweli huyo mama ana tabia hizo kwa unavyomjua huyo mama.
Maana anasemekana naye mama naye yumo, kisa kumsemea mwenzangu sijajua, lakini siwezi ongea sana mtangazaji, lakini anasemekana mama naye yumo kwenye mambo hayo.
Vijana siku hizi wamekuwa na ujanja ujanja wa staili hiyo, anaenda anamchezea labda binti fulani, baadaye anakuja anamtelekeza yule binti, anakuja kuoa mwingine. Hebu zungumzia kwanza hili kwa ujumla tu, hata kama unamhusisha mwanao au usimhusishe mwanao.
Ya kweli vijana sasa hivi ni wachafuzi. Anza kamwahidi mchumba mwingine akamwambia mimi nitakuoa, anza akamchezea, akamwacha akaenda kumwoa mtu mwingine. Ni kweli ipo, lakini sasa kulingana na vijana sasa hivi bado hawajawa na msimamo.
Nini sasa kinasababisha wasiwe na msimamo? Kwamba nini kinasababisha aende, unaenda unampa mimba huyu na kimbilio unaenda kuoa mwingine?
Ujana mwingi.
Sasa kama ujana yeye anafikia kipindi cha kuoa, kwa nini asimuoe yule yule aliyempa huo ujauzito?
Ndio hivyo, tamaa tu mtangazaji, usijue hapana inakuwa ni tamaa kwa watu wetu, tamaa.
Sasa mwanao ameamua naye afanye hayo aliyofanya.
Mwanangu leo liko kwangu. Sio kwa mtu mwingine, leo limenikuta mimi mzazi, mama Haji. Leo lipo nyumbani kwangu, tatizo lipo kwangu mwenyewe. Sielewi. Mwisho wa siku mwanangu itakuwaje?
Kama jiweke kama wewe ndo mama wa binti, binti yako ndo amechezewa, basi ameenda kuolewa mwingine, ungekuwa unajisikiaje?
Ningeumia.
Unaona kidogo huyo mama ambaye kama amefanya hicho na haki.
Kusema ningeumia kwa sababu kama mimi mzazi, yani mwanangu nimemzafu kute achezewe kama vile, ningeumia kusema kweli. Ningeumia.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ana haki huyo aliyefanya hicho.
Kwa upande mwingine atakawa na haki, kwa upande mwingine atakawa na haki. Unaambia usimlizie mtu baya. Kwa hapo sijajua katika muonekano wake mama Asia.
Ukiongea naye huyo mama basi hapa, anaweza kawa anakuangalia tu kwa aliko ongea naye. Labda kama unamuomba msamaha unasemaje ongea naye?
Mimi kusema kweli kama mama Asia mzazi na mimi mzazi, namuomba radhi amsamee tu mwanangu. Hawa ni watoto. Yaani kitu alichokifanya kama hicho sio kizuri kwa mtoto. Ndio jua mwanangu ana makosa. Amsamee tu kijana, amsamee tu.
Ikitokea sasa inatakiwa saa labda ile mimba irudi kwa yule binti, labda yule binti sasa ndo atajifunga, lakini itakuwaje? Mtamruhusu sasa huyo aoe tena awe na wake wawili, au mtachukua tu mtoto mtuze, au itakuwaje?
Hapo sasa Haji, maana sasa kama Haji akisema mimi nitaoa mama, sijui sasa naye huko na sasa atakubali.
Ikitokea amekubali sasa,
Muamuzi anao Haji. Mimi mzazi tu, Haji ndio mwenye uamuzi. Kusema mama mimi nitakubali kuoa. Sawa, na akikaa na mke wake akishashuhudia bwana mwana hivi na hivi. Sawa, lakini sasa kusema ati mimi Haji. Uamuzi anao Haji. Kama akubali kuoa, akibali kutumia talea mimba, talea mtoto talea.
kuna haki ya kuforce ndoa kwanza. Mtoto ukiwa na mahusiano naye lazima akuoe, kwamba asipokuoa unaloga.
Kufanya hapana. Imani ya mtu. Mwingine analoga. Ila imani ya mtu. Mwingine analoga, mwingine imani yake tu, basi imani ya mtu tu.
Mwingine anaona hii ngumu, bora tu niloge.
Mwingine anasema hata haiwezekani. Bwana mimi niloga, mimi nifanikishe ndoa. Lakini inakuwa ipendezi. Mwanaume ambaye kushirikiana masuala ya dawa hizi sio nzuri.
Ndio kama hivyo sasa alichokuwa anafanya huyo mama yake Asia, kama ndio hivyo, au Asia mwenyewe inawezekana tunasema mama yake, kumbe ni Asia mwenyewe ndo kafanya.
Kwa hiyo tukasema mama kumbe mtoto. Kwa hiyo hapo ndio hivyo yani. Kwa sababu mama kumbe mtoto kashirikiana kumfanyia kitu kama kile mwenzie, amkomeshe tu.
Okay, hebu washauri vijana kidogo tunapomaliza. Wewe kama mama, washauri wanao vijana hao wa kiume waangalie kuhusiana na Haji kama hivi Haji ilivyomtokea sasa, washauri na wengine isije kwa kutayari wako.
Mimi nawashauri vijana, matatizo kama akishakuwa na mpenzi mmoja, abaki na huyo mpenzi wake mmoja, asibadilike mara huyu mara huyu mara huyu, inakuwa ipendezi. Ujue kuna maisha magumu, wengine hapa kuna maisha ambayo ya mbele Hali ngumu. Kwa hiyo akishapata mmoja ndio huyo asihangaike hangaike. Mimi ninavyowashauri vijana.
Okay, huyu ni mama yake na Haji. Kama tumeleta channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe na moja kwa moja tutaenda kujiunga na mama yake huyo Asia au Asia mwenyewe tukimpata au babake Asia, yeyote tutakayempata tuongee nao kidogo. Asante.